Ukiangalia watu wetu walioko mikoani, kwa mfano wasaidizi wetu wa mikoani hawana vitendea kazi vinavyotosheleza. Hivyo kukusanya takwimu kutoka vijijini, kutoka sehemu mbalimbali kwenye wilaya ni kazi. Na ndio maana nikasema wajibu wetu ni kuwawezesha tuweze kupata takwimu sahihi. Unaweza kuna mahali mtu amehudumia watu 10, lakini kuwasilisha au kupata takwimu zile kwa wakati inakuwa ni shida. Kwa nia ya serikali ni kuboresha jinsi ya kupata takwimu ili tuwe na takwimu sahihi za kile tunachokifanya. Kutoa huduma iliyo ya pekee ya msaada wa kisheria kwa Watanzania, ikizingatiwa kwamba wananchi wanahitaji huduma iliyo bora, huduma iliyotukuka kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Nia ya serikali ni kuboresha jinsi ya kupata takwimu ili tuwe na takwimu sahihi za kile tunachokifanya.
Kupata haki ya kisheria kwa mtu mwenye mahitaji ni moja ya mahitaji ya msingi, ni moja ya haki inayotimiliza haki tunayosema kuifikia mahakama, access to justice. Kwa hiyo tunashirikiana na Katiba na Wizara ya Sheria na Katiba, na tutaendelea kushirikiana nao katika uhakikishaji wa upatikanaji wa huduma hii ya msaada wa kisheria kwa Watanzania wasiokuwa na uwezo, hasa hasa walioko maeneo ya pembezoni, wanawake, watoto. Lakini sio maeneo ya pembezoni tu, hata mijini saizi ndiko kuna sarakasi nyingi vile vile. Kwa hiyo TLS tunashirikiana na wizara katika hilo.
Kongamano la msaada wa kisheria ni moja kati ya njia, mbinu bora kabisa ya kuweza kusaidia masuala msaada ya kisheria yaende uzuri nchini, kwa sababu kongamano kama hili ndio linatukutanisha sote watoaji wa msaada wa kisheria, sisi watekelezaji kwa upande wa serikali, lakini na watekelezaji wale ambao walikuwa chini kabisa vijijini na wadau wetu ambao wanaotusaidia katika masuala yetu msaada wa kisheria na kusudia wadau wa maendeleo. Kwa hivyo kongamano kama hili linasaidia sana katika kuendeleza masuala msaada wa kisheria. Hapa ndo tunakuja sasa, vipi tufanye tuendeleze huduma za msaada wa kisheria, sio tunakaa kuwasaidia kutegemea watu wa maendeleo, lakini na vile vile vipi tunaweza kuwasaidia watoaji wa msaada wa kisheria, hasa hawa wasaidizi wa sheria waweze kuwasaidia wananchi. Tuje na kongamano hili la leo litakuja kutusaidia kuja na mbinu mbalimbali ambazo zitakazoweza kutusaidia kwenda mbele kwenye masuala yetu ya msaada wa kisheria. Moja kati ya mafanikio ambayo tulikuwa tumeona katika kampeni hii, tumeona kwamba wananchi wameweza kuiamini serikali katika masuala mbalimbali.